King Fatma, shout out to you. But how do you call yourself King Fatma? King Fatma. Si ungesema Queen Fatma. Au ni swag. All right. I love you too, Ajmaya. Ajmaya. Oh, yeah. I've got fun from Somalia. Somalia. Hashim Ibrahim. Thank you so much. One love, 100%. Ali K, my favorite artist, msanii Johnson daughter. Hmm? Yeah, Johnson daughter. Oh, okay. Mtoto wa Johnson. What else? What else? Let me see. Naomba nifanye nyimbo na nani? Naomba ufanye nyimbo na Tanasha. Ish, Brenda. Brenda Mukiri. Brenda Mukikiri. Haya. Brenda Mukiri. Tanasha amekuwa msanii sasa hivi. She used to be a model, video vixen, and she does really, really, really well. So, yeah, you never know. Anything can happen. And namkubali Tanasha. She's a beautiful girl and a discipline. Yeah. Yeah, we used to be very close zamani kidogo. But barriers, boundaries, we need to keep distance. So yeah, ni msanii mzuri. Inawezekana, inawezekana. So yeah, wacha niangalie swali lingine. Shout out to you. Nani? King, ile ngoma ya Paro Ranking twaitaka. Hey, Faiza, nataka ngoma ya Paro Ranking. Wacha tufanye ngoma nyingine kali uione. I salute you King, wewe ni moto. King Sigwa. Shout out to you, King Sigwa. And yani King haunioni mimi. Ah, Purity, Purity, Purity 80, 80, 89. Purity 89, I see you. Don't worry, I see you. Purity nataka tufanye collaboration jamani. Purity. Sugar girl, damn it. Purity. Studio Kingsmusic vipi? Okay, Papi Chulo, Papi Chulo. Kuweka mbuzi kwenye video ulimaanisha nini? Yep. Papi Chulo, kuweka mbuzi katika video, it's obvious watu wanaelewa the meaning of God, the greatest of all the time. You know? Unajua unapokuwa unafanya kitu tunakubali siku zote. At least pia na wewe kidogo unawaambia kwamba I know you guys mpo pale kwa ajili yangu, mnanisupport na mimi. So I had to kuweka ile mbuzi pale, nikitena mbuzi mwenyewe lazima awe mwanaume, sije kuambia oh, mbuzi wa kike, mbuzi wa kike hawezi kuwa na uongozi wote. Lakini mbuzi vile vile alikuwa na crown, umeona, afu ana mzizi. Yaani beberu. I say. Yule mbuzi alikuwa beberu, god damn it. Alikuwa mbeberu kabisa, beberu wa kufa mtu. Ukimwona beberu always muda wote anaweza kumpandia mtu. Hatari kweli kweli. So yeah, beberu nikamweka pale, alikuwa anaitwa Beberu Milia. For the first time nimemweka Beberu Milia katika kioo I say. Yeah, acha tu baada ya hapo acha nimfue. Mimi nimfue I say arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini tulimla tayari. Yeah, aliliwa. Love from China, Adam 6750. All right. Love you back, man. Eric Mugabe. I'm all right. And I'm all right. Yeah. Eric, me, I'm good. I'm very good. Okay, ingekuwa ni vizuri ukatoa song kila baada ya miezi. Du, bwana wangu. Young Lion TZ. All right, sawa. Young Lion TZ, wewe unataka mimi nitoe nyimbo kila baada ya mwezi ise. Young Lion. Do. That's oui. Yaani haiwezekani Young Lion kufanya hivyo kwa sababu kwanza kabisa unajua unapokuwa unafanya nyimbo, unapofanya nyimbo kwanza kuna kurekodi, alafu vile vile ikamaliziwe ikafanywa mixing, alafu vile vile kuna video. Video inahitaji maandalizi na nini, alafu video payment inalipwa hela nyingi video hizi. Eh? Licha ya hivyo unapoteza Naweza nikafulia. Naweza nikafulia sasa hivi, afu naweza nikawa kiazi kweli kweli, kwa sababu utaniona kila mwezi. You need to miss me bana. You need to miss me. You gotta, yani lazima bana. Lazima unimiss mzee bana, Young Lion. But at least sasa hivi nawafanyia in every two months, ninatoa kichelewa sana 3 months. Napata ngoma mpya. That's enough. Si ndio? It seems you started the game again. Yeah. I don't just look that way. Mi sioni kwa staili hiyo kiukweli kabisa. But I'm just doing my thing. Nataka watu enjoy. I want people to see my versatility. I am versatility. Artist wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu vingi. Kwa hivyo ningependa watu wa enjoy flavor tofauti tofauti, na I believe kwamba kuna watu ambao wanapenda hip hop imewafurahisha sana kwa upande mmoja ama mwingine. So yeah, nimeona nijaribu kutwist kidogo nikaingia katika mambo ya hip hop na nini vitu kama hizo. It's not bad, it's not bad. It's not bad at all. Yeah, let's see. Mbona nimechange nywele? Okay, let me tell you this. Uchenjiji wa nywele hivi, unajua katika kila kazi ina maana, katika kila video unatakiwa upate theme ya kuweza kwa watu wakawa wanafurahi na ile video, kwa sababu creativity ni nyingi sana ambazo unatakiwa ufanye. Umeelewa? Kwanza kabisa sikufanya vile nilivyokuwa nahitaji kufanya. Acha niwaambie nitaka nivae vipi, acha niwaambie video ningeifanyaje exactly kama nilivyokuwa naiona katika kichwa changu. Nilikuwa navaa kipensi kimoja kimeniwamba kama Wiz Khalifa. Yeah? Kama Wiz Khalifa. And then naweka pullet moja ndefu inafika mpaka hapa. Which is not me. Na alafu nanyoa upala. Yaani ningenyoa upala. Umeelewa? Kwa hivyo ule upala nitakaonyoa, alafu vile vile nilikuwa nishaanza kufuga madevu yale, madevu nimeweka mpaka huku. Kwani ningekuwa babu kipala, lakini ndevu nywele zimeachia chini, kama nimepiga sarakasi vile. Kwa nywele zingekuwa huku. Alafu kitu kingine nataka nifanye nini? Alafu nishike mbuzi, alafu nimeenda kukaa juu ya mti. Mniambie mbuzi ningempandishaje? Umeelewa? So ingekuwa ni a lot of energy ambayo nitakuwa nimetumia. Alafu vile vile ningeenda kukaa katika yale mapipa yale ambayo wanakaga wauni wale mabanditi mandata fulani hivi. Mapipa yale yanatoka moshi yamechorwa chorwa.